Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has bilioni hii tuiite vita baridi, vita moja matata sana, vita kati ya Mwijaku pamoja na Dulvani baada ya Dulvani kumkataa Konde Boy. Hili hatari. Ukisikia kuna watu wakiamua kukiamsha na kiamsha na kinaamka, basi ni hawa wawili kati ya Dulvani pamoja na Mwijaku. Jana ilikuwa ni siku ambayo ilizua balaa sana baada ya exclusive interview ambayo ilikuwa imefanyika, ambayo alikuwa ameifanya moja kati ya watangazaji kutokea hapa nchini Tanzania, na akawa anamuuliza baadhi ya maswali Dulvani. Dulvani akaulizwa, unamfahamu Harmonize? Dulvani akakataa, akasema hamfahamu Harmonize, na akaongeza pia maswali, akawa anauliza Harmonize ndiye nani? Ni nani? Anafanya nini? Ni mtu gani? Ukawa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea pale wakati wa hiyo interview, na moja ya vitu ambavyo vilikuja vikazua balaa zaidi ni baada sasa ya interview yenyewe kukamilika na ikachukuliwa hiyo interview ikawekwa kwenye mitandao ya kijamii. Hapo ndipo balaa lilipokuwa limeanzia. Mwijaku akaiona, akaruka na hiyo interview sehemu ya comment section, akamchapa Dulvani, akaweza kumweleza ya kwamba yeye ni punga. Sasa maswali yakawa ni mengi, watu wanaulizana punga ni nini, ni kitu gani? Baada ya kuzisoma comment za watu wengi, ikagundulika kwamba lilikuwa ni tusi ambalo halikuwa rasmi, lakini walitukanana. Baada ya hayo matusi kujitokeza, hapo ndipo balaa lilipokuwa limeanza. Dulvani aliona kama amedharauliwa na Mwijaku baada ya kuweza kuambiwa hivyo, na Dulvani alichokifanya kwa upande wake, na yeye pia ikambidi aweze kurusha pia kijembe. Kwa upande wa Dulvani alichokifanya, hakurusha tu kijembe afa akatulia, no. Alichukua ile interview ambayo ilikuwa imekuwa uploaded kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, akaiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ya Instagram pia, na baadaye akawa ameandika ujumbe ambao ulikuwa kwanza umesindikizwa na neno temporary post, ambapo hata wewe ukienda kule hauwezi kukutana na hiyo temporary post kwa sababu tayari alikuwa ameshaifuta. Baada ya Dulvani kuweza kuandika hiyo temporary post, akawa ameuliza swali, hivi kati yangu mimi pamoja na wewe unayekula kwa kuwashawishi wanaume wenzio ukiwasifia tena vibaya ili ndo upate ujira wako, na mimi ambaye ninakula chakula kwa kutegemea jasho la kwangu mimi mwenyewe, nani ambaye ni punga? Akatumia huo msemo, nani ambaye ni punga. Baada ya kuweza kuzungumza hivyo, kulitokea vitu vingi, watu wakaja pia wakarusha madongo. Sasa hapa zikaibuka timu mbili. Iliibuka timu ya Konde Gang ikamshambulia Dulvani, na ikaibuka pia team Dulvani ikamshambulia Mwijaku na ikamshambulia pia Harmonize na Konde Gang kwa pamoja. Kuna watu ambao walikuja hapa wakaandika meseji nyingi sana, kila mmoja akieleza kile ambacho kwa upande wake yeye alikuwa anakielewa zaidi. Kwa mfano, nilipata comment ya GR Jux ambaye alikuja akasema, ambao hawamjui huyu jamaa anayesema hamjui Konde tujuane hapa. Yaani ambao hawamjui hata huyu ambaye anasema hamjui Konde tujuane hapa. Ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho nilikipokea na of course pia nikakisogeza karibu na Mwana has_billion. Lakini pia alikuja mtu mwingine ambaye aliachia naye pia maoni yake, na of course kwa wale ambao walipata time ya kuweza kusikiliza kilichokuwa kinaendelea, unaweza kawa unanielewa zaidi. Akasema, mimi naona hayo ni maoni binafsi. Tuachane na huyo jamaa. Kuna habari kuja akasema kama unamkubali Dulvani, like hapa ndugu yangu. Kuna jamaa alikuja akasema wanaomjua Harmonize naomba tu like hapa. Akaja pia mtu mwingine akasema huyu anaongea ni nani? Yaani hawamjui. Kuna jamaa akasema kama unaamini Dulvani ni mpumbavu tu, like hapa. Kuna jamaa akaja akasema unayesoma hii comment mwaka huu upate pesa nyingi kubwa kwa uwezo wa Muumba. Amen.
Huyu akatukana. Kama unamkubali Dulvani njoo like hapa. Yaani unakubaliana Dulvani njoo like hapa. Ikawa pia ni moja kati ya comment ambayo nimeipokea. Kama nilivyokuambia, mimi kazi yangu ni kuwa nakusogeza karibia na update ambazo zinakuwa zimenifikia. Hiyo ni moja kati ya updates nami naisogeza kama ambavyo imenifikia. Yapi ni maoni yako mwana has billion? Let me know. Hiyo ni update 24/7 inaisogeza kwako.
Huyu hapa bwana, mpe. Mtu ana ndevu nzuri kama hizo anakosaje microphone?
Sogea. Mheshimiwa Makonda, kwenye moyo wangu nimefurahi.
Baba.
Ungejua nilivyofurahi kuja kwako wewe. Kama ulikuwa unajua kuna kitu gani kwenye moyo wangu. Mheshimiwa, kuna maafisa uhamiaji wanafanya biashara ya usafirishaji wa binadamu. Watu wanakufa. Watu wanakufa kwenye magari. Kuna afisa uhamiaji mmoja hapa anaitwa Humudi, anaitwa Mudi.
Nipe jina.
Huyu bwana tumekaa kwa mkoa, wakuu wa mikoa hawa wawili.
Wawili.
Mkoa wa kwanza alioondoka, walirudisha hela, wanachukua hela kwa wakimbizi. Nikueleze namna wanavyochukua hela. Wanafanya hivi, wakishakamata wakimbizi wanawapeleka ofisini kwao, wanawachukua wanawapeleka polisi. Asubuhi kikucha wanawarudisha polisi. Wanaweza wakatembea nao pale siku tatu nne, kwenda kurudi, kwenda kurudi. Ni nini kinachotafutwa hapo? Kinachotafutwa hapo ni namba. Inachukuliwa namba kwa wale watu wakimbizi wanakotoka. Leteni namba, kule kuna nani? Watume hela. Zinatumwa pesa, zinaingia mikononi mwao, zinaingia mikononi mwao, wanachukua. Wakishachukua zile pesa, wanawapeleka watu mahakamani. Wale watu wanakwenda wanahukumiwa mahakamani, wanafungwa mara mbili. Sendega, mpigie hapa mkuu wa mkoa Sendega, na akatoa usalama wangu Sendega, akasema huyo mtu akiguswa mimi na nyie. Ni mara ya pili. Hii ya pili amechukua milioni 5. Sendega akatoa maelekezo, wakimbizi waliolipa hela yao ya kujilipia faini mmekula nyie, mkawatoe saa 5 ya usiku magereza. Walikwenda kutolewa magereza Chala saa 5 ya usiku na kukimbizwa Dar es Salaam. Mambo haya mimi nimekwenda mpaka kwa kamishna uhamiaji Tanzania kumzungumzia huyu bwana, bado yupo.
Bado yupo.
Subiri Makonda, subiri Makonda. Nikaongea na mheshimiwa mbunge yule, mheshimiwa mbunge yule pale akaniunganisha na waziri wa mambo ya ndani Masayuni. Masayuni akanitumia message kwamba niende nione naye, lakini kwa sababu uwezo wangu ni mdogo nilishindwa kwenda. Nataka nikuambie, hii uwanja nimeujenga mimi. Hii baba wa taifa Mwalimu Nyerere kwenye uwanja amekaa pale. Leo mimi nakuwa mkimbizi ndani ya nchi yangu, naandamwa. Nimeenda Tunduma, kuna watu wanafungiwa ndani. Nikupe picha mzee, wakimbizi wanafungiwa ndani ya nyumba, wakati kuna maafisa uhamiaji Tunduma. Yuko mwanamke mmoja alikuwa anafanya kazi hiyo, anawafungia ndani, wanawapiga wale watu, wanawarekodi, wanawatumia ndugu zao, tumeni hela mamilioni na mamilioni, inachukuliwa, wanafungiwa kwenye mafuso, wanavushwa Zambia. Hii nchi ni ya baba taifa aliyoacha. Tukae ndani ya taifa letu, kunyanyaswa, tunaingiliwa ndani na uhamiaji, kina mama wanakaguliwa mpaka machupi.
Basi baba.
Yule mama ana barua yangu, yule mwenyekiti yule,
Mwenyekiti wa mkoa.
nilimwambia hii nchi tulichangia na sisi,
Mzee ameisha.
kwa nini
Yameisha.
leo hapa tunazungumza? Nikwambie, jana wamekamatwa, kuna wakimbizi wako kule, sijui ni wa nchi gani, wako kituo cha polisi pale. Nakupa habari, wanaowabeba wale wakimbizi mpaka wanafika Sumbawanga ni kina nani? Ni kina nani wanawaleta mpaka hapa?
Kuna wasichana wadogo wanakamatwa, pesa zao zimeshachukuliwa, zimeshawekwa mfukoni. Yule anawasafirisha na hawa wanaohusika wahamiaji. Haya mateso kwenye nchi hii ya Tanzania. Leo tunasikia Msumbiji wakimbizi wanapita hapa, wanarudi kwetu Tanzania kutuzuru. Sisi wa Tanzania tunashindwa kuwa wazalendo ndani ya taifa letu. Nani atakayelinda taifa hili kama afisa uhamiaji anafanya mambo ya kiajabu namna hii? Sendege yupo, mpigie simu. Mkuu wa mkoa aliondoka, usalama wa taifa, mzee wangu nampenda. Nilisimama kidete ndani. Mkuu wa mkoa wa Njombe wa Mbeya, nimekwenda kumkamata yule mama. Mimi hapa sijatumwa na mtu. Mimi kwa hela zangu mpaka nimeishiwa. Nimeenda nikakamata yule mama. Amesafirishwa kupelekwa Somalia, amerudi. Aliposikia anatafutwa tena, amerudi. Yuko na Manga boda, amekaa upande wa Kenya. Nasafirishwa watu wanaletwa huko. Haiwezekani mtu anatoka Ethiopia, Somalia, nchi za mpaka Sumbawanga kama hakuna kiongozi nyuma. Nchi tunaipeleka kwingine siko. Baba wa taifa alikuwa anatupenda. Mimi nataka niseme kutoka moyoni kwangu. Na nakufa na nchi, nimevunjika mguu kwa CCM, napiga kampeni mheshimiwa aishi yule pale. Nimemaliza mheshimiwa mbunge.
Pole baba. Ngoja huyo afisa tutafanyia utaratibu. Wewe hapo ukishafika, uzuri wa kwangu mimi na nguvu za aina mbili. Na nguvu za Mungu na nguvu za Chama cha Mapinduzi. Utakula maisha mzee, wala hamna shaka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.